Mwongozo wa Spika.
Kwa sababu ya muda kama nilivyosema, naomba kidogo tuokoe, miongozo yote tutaichukua kesho. Katibu,
Mswada ya sheria ya serikali, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2018, yaani the Political Parties Amendments Bills 2018, kusomwa mara ya pili.
tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 86 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2016, naomba kutoa hoja kwamba muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2018 kama ulivyorekebishwa kwa mujibu wa jedwali la marekebisho sasa usomwe kwa mara ya pili na ya tatu na bunge lako tukufu lijadili na hatimaye lipitishe mswada huu kuwa sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, kabla ya kutoa maelezo kuhusu mswada huu, ninaomba nianze kwa kuwatakia sana wabunge wote heri ya mwaka mpya pamoja na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, na tumshukuru Mungu kwa sababu ameweza kutufikisha mwaka huu mpya wa 2019. Mheshimiwa Spika, pia nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha mswada huu mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuniamini kuhudumu kwenye nafasi ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii pia kumshukuru na kumpongeza Makamu wa Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi shupavu katika kusimamia utekelezaji wa ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, ninamshukuru Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uongozi wake mahiri, maelekezo na miongozo
Waheshimiwa wabunge, nawaomba tusikilizane. Tumsikilize Mheshimiwa Waziri.
anayotupatia ambayo inatuwezesha kutekeleza majukumu yetu ipasavyo. Kwa namna ya pekee naomba kukushukuru wewe binafsi Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Justino Ndugai Mbunge, na Naibu Spika Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu na wenye viti wote wa Bunge kwa ushirikiano wenu mliowezesha kukamilisha mswada huu. Pia nimshukuru sana Bwana Steven Kagaigai, Katibu wa Bunge, pamoja na wasaidizi wake wote kwa msaada waliotoa katika kufanikisha maandalizi ya mswada wetu. Aidha, ninampongeza Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki Mbunge kwa kuteuliwa kuhudumu kama Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji. Vile vile nampongeza sana Mheshimiwa Doto Biteko Mbunge kuteuliwa kuwa Waziri wa Madini. Nichukue nafasi hii ya pekee nimpongeze sana Mheshimiwa Abdalla Mtolea Mbunge wa Temeke kwa uamuzi wake wa kujiunga na Chama cha Mapinduzi na hatimaye kuapishwa kuwa mbunge wa bunge lako. Aidha, kwa moyo wa pekee ninawashukuru sana wasaidizi wangu wapendwa, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira, na Mheshimiwa Stella Ikupa, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu kwenye masuala ya wenye ulemavu. Nawashukuru pia makatibu wakuu Bibi Maimuna Tarishi, lakini vile vile Bwana Andrew Masawe, Katibu Mkuu, lakini na Bibi Dorothy Mwaluko ambaye ni Katibu Mkuu mpya ndani ya ofisi yetu, na nichukue nafasi hii kumpongeza sana kwa kuteuliwa kwake. Vile vile nawapongeza makatibu wakuu na watendaji wengine wote walioteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushika nafasi mbalimbali ikiwemo waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufaa na Mahakama Kuu. Ninawatakia utekelezaji mwema wa dhamana waliokabidhiwa kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mwanasheria Mkuu ndugu yetu Profesa Adelardus Kilangi na watumishi wote wa ofisi yake kwa ushirikiano waliotupatia. Mheshimiwa Spika, Kwa nafasi ya pekee kabisa, ninaomba kumshukuru sana msajili wa vyama vya siasa Mheshimiwa Jaji Francis Mtungi na naibu msajili Bwana Mohamed Ali Ahmed pamoja na watumishi wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kusimamia vizuri mfumo wa demokrasia ya vyama vingi nchini pamoja na utayarishaji wa mswada huu. Mheshimiwa Spika, sasa kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii kuishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Masuala ya Katiba na Sheria chini ya uongozi mahiri wa mwenyekiti wa kamati hiyo ndugu yangu Mohamed Mchengerwa mbunge na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Najma Giga pamoja na wajumbe wote wa kamati na wajumbe walioalikwa kwenye kamati hiyo kwa kazi kubwa ya kupitia na kuchambua mswada huu. Vile vile ninaomba nilihakikishie bunge lako tukufu wametupatia ushirikiano mkubwa, wametupatia ushauri, wametupatia maoni na mapendekezo ambayo kwa kiasi kikubwa yameboresha mswada kama inavyoonekana katika jedwali letu la marekebisho tuliloliwasilisha. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee salamu zangu za shukrani ziwafikie wadau wote ambao walijitokeza mbele ya kamati ili kutoa maoni ya mswada huu. Mheshimiwa Spika, mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2018 unapendekeza kufanya marekebisho, kuongeza na kuondoa baadhi ya vifungu vya sheria ya vyama vya siasa namba 5 ya mwaka 1992 sura ya 358. Lengo la marekebisho yanayopendekezwa ni kuondoa upungufu uliojitokeza wakati wa kuitumia sheria hii ili kuboresha utekelezaji wake na kuiwezesha ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa yanayofanyika sasa ni ya kawaida, kwani sheria hii imekwisha kufanyiwa marekebisho mara 7 tangu kutungwa kwake mwaka 1992 kwa lengo la kukuza demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa nchini na kukabiliana na changamoto na kuzingatia mahitaji ya wakati husika tulionao sasa. Mheshimiwa Spika, mchakato wa kuandaa mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2018 ulianza toka mwaka 2013 wakati maoni ya wadau yalipoanza kukusanywa. Mwaka 2014 vyama vya siasa vilipendekeza mchakato huo kusimama kupisha mchakato wa kutungwa kwa katiba mpya. Vile vile mwaka 2015 mchakato huo ulisimama kupisha uchaguzi mkuu. Mapendekezo ya marekebisho ya sheria hii yameandaliwa baada ya kupokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kutoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, ikiwemo wadau wakuu ambao ni vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, mswada huu umezingatia taratibu zote za kisheria, taratibu zote za kikanuni katika uandaji wake. Ulisomwa bungeni kwa mara ya kwanza tarehe 9 Novemba mwaka 2018 na kutangazwa katika gazeti la serikali tarehe 16 Oktoba mwaka 2018. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ya mswada inaainisha masharti ya utangulizi ikiwa ni pamoja na jina la sheria lililofanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inapendekeza kufanya marekebisho kupitia mswada huu katika vifungu vya sheria kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kifungu cha pili cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha tatu cha sheria ya vyama vya siasa kwa kuongeza tafsiri ya maneno yaliyotumika katika baadhi ya masharti ya sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu cha tatu cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 4 cha sheria ya vyama vya siasa ili kubainisha majukumu ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo ni pamoja na kutoa elimu kuhusu demokrasia ya vyama vingi vya siasa na sheria zinazosimamiwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kuratibu elimu ya uraia inayotolewa kwa vyama vya siasa na wadau mbalimbali, kusimamia mienendo ya vyama vya siasa na kusimamia utekelezaji wa sheria. Lengo ni kufanya majukumu ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa yafahamike kwa urahisi kuliko ilivyo sasa ambapo hayajawekwa katika sehemu moja ndani ya sheria.
Mheshimiwa Spika, kifungu cha 5 cha mswada kinakusudia kuongeza kifungu kipya cha 5A na 5B katika sheria ya vyama vya siasa. Kifungu kipya cha 5A kinamtaka mtu binafsi ama taasisi za ndani na nje zenye nia ya kutoa elimu ya uraia na mafunzo ya aina yoyote ile kwa vyama vya siasa kumtaarifu msajili. Lengo ni kuratibu elimu itakayotolewa kwa vyama vya siasa ili kudumisha umoja wa kitaifa, kukuza uzalendo wa nchi yetu na kuzuia elimu inayolenga kupandikiza chuki miongoni mwa jamii na mifarakano kati ya vyama vya siasa inayoweza kusababisha uvunjifu wa amani. Mheshimiwa Spika, kifungu kipya cha 5B kinamwezesha msajili kupata taarifa stahiki kutoka kwa chama cha siasa au kiongozi wa chama cha siasa. Lengo ni kumwezesha msajili wa vyama vya siasa kutekeleza vyema jukumu lake la kusimamia utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa kwa kuwa na mamlaka ya kuhitaji taarifa zinazomwezesha kutekeleza vyema jukumu hilo. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 7 cha muswada kinaongeza sehemu mpya ya 2A na kifungu cha 6A, 6B na 6C katika sheria ya vyama vya siasa. Sehemu ya 2A inahusu uundwaji wa vyama vya siasa. Kifungu kipya cha 6A kinavitaka vyama vya siasa kufuata matakwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katiba ya Zanzibar na sheria nyingine za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia kuzingatia masuala ya jinsia na ushirikishwaji wa makundi maalum. Lengo ni kuainisha mwongozo unaopaswa kuzingatiwa wakati wa kuanzisha na kuendesha chama cha siasa ili kuwa na vyama vya siasa ambavyo vinaheshimu sheria za nchi na maslahi ya taifa. Vilevile kifungu hicho kinaweka msisitizo wa vyama vya siasa kuzingatia misingi na alama muhimu za taifa na utaifa wetu kama vile muungano, mapinduzi ya Zanzibar, mapambano dhidi ya rushwa, uzalendo, mwenge wa uhuru, amani, utulivu wa nchi yetu, masuala ya jinsia, masuala ya vijana
Wenye ulemavu. Aidha, kifungu hicho pia kinaelekeza utaratibu wa kutunga na kurekebisha katiba za vyama vya siasa. Lengo ni kuhakikisha majukumu ya kutunga na kurekebisha katiba za vyama vya siasa, kuchagua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa taifa, kuteua mgombea urais, kuchagua au kuteua katibu mkuu na viongozi wengine wa kitaifa hayatakasimiwa kwa vikao vya chini vya chama.
Mheshimiwa Spika, kifungu hicho pia kimeeleza masuala ya msingi yanayopaswa kuzingatiwa na chama wakati wa uundwaji na uendeshaji wake ili kuhakikisha vyama vya siasa nchini vinazingatia na kuheshimu masuala ya kitaifa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 6B kinaweka sifa za mtu anayeomba kusajili chama cha siasa. Lengo ni kuhakikisha mtu anayeomba kusajili chama cha siasa ni raia wa Tanzania mwenye sifa zinazostahili kuanzisha chama cha siasa, kwani chama cha siasa ni taasisi muhimu sana ya umma ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 6C kinaweka vigezo vya mtu anayestahili kuwa mwanachama wa chama cha siasa ili kuhakikisha kila mwanachama wa chama cha siasa ni raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 na kupiga marufuku raia wa kigeni kushiriki katika kufanya maamuzi ya chama. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 8 cha mswada kinarekebisha kifungu cha 8 cha sheria ya vyama vya siasa kwa kuongeza kifungu kidogo cha 5 baada ya kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 4 ili kuweka masharti ya jina la chama na ukomo wa usajili wa muda kwa vyama vya siasa vilivyoomba usajili wa muda. Lengo ni kuainisha vyema ukomo wa cheti cha usajili wa muda wa chama cha siasa chenye usajili wa muda. Pamoja na mambo mengine, mswada unaweka utaratibu utakaowezesha chama cha siasa chenye jina linalostahili au lisilostahili au linalofanana na chama kingine au taasisi yoyote kutosajiliwa ili kuepusha vyama vya siasa kuwarubuni au kuwachanganya wananchi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 9 cha mswada kinarekebisha kifungu cha 8A cha sheria ya vyama vya siasa ili kutaja rejista ambazo zitatunzwa na msajili wa vyama vya siasa. Rejista hizi zitajumuisha rejista ya vyama vya siasa, rejista ya viongozi wa kitaifa, Wa vyama na rejista ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama cha siasa. Lengo ni kuiwezesha ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuwa na taarifa muhimu za vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 10 cha mswada kinarekebisha kifungu cha 8b cha sheria ya vyama vya siasa kwa kuainisha adhabu kwa kitendo cha kukiuka masharti ya kifungu hicho. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 11 cha mswada kinakusudia kuongeza vifungu vipya vya 8C, 8D na 8E katika sheria ya vyama vya siasa. Kifungu cha 8C kinaweka utaratibu wa kutunza kumbukumbu za viongozi na wanachama wa chama cha siasa kwa kukitaka kila chama cha siasa kuwa na rejista ya taarifa hizo. Lengo ni kumwezesha msajili wa vyama vya siasa kujua kama chama cha siasa kinakidhi matakwa ya usajili. Kifungu cha 8D kinaeleza mambo ya msingi yatakayopaswa kuwamo katika katiba ya chama cha siasa. Lengo ni kufanya katiba za vyama vya siasa kuwa bora na kukidhi matakwa ya sheria. Kifungu cha 8A kinaweka katazo kwa chama cha siasa kuanzisha kikundi cha ulinzi na usalama au kuendesha mafunzo ya kutumia nguvu au silaha ya aina yoyote kwa wanachama wake au mtu yoyote. Lengo ni kuzuia vikundi hivyo kuingilia kazi za vyombo vya ulinzi na usalama vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 12 cha mswada kinarekebisha kifungu cha 9 cha sheria ya vyama vya siasa ili kuhakikisha kuwa wanachama katika vyama vya siasa uko wazi kwa watu wenye ulemavu. Lengo ni kukomesha ubaguzi kwa watu wenye ulemavu katika vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 13 cha mswada kinarekebisha kifungu cha 10 cha sheria ya vyama vya siasa ili kuboresha masharti ya usajili wa vyama vya siasa kwa kukitaka chama cha siasa kinachoomba usajili wa kudumu kuwa na wanachama wasiopungua 200 wenye sifa za kusajiliwa kuwa wapiga kura kutoka nusu ya mikoa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo ni kuhakikisha kila chama cha siasa kinachosajiliwa kinakuwa ni cha kitaifa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 14 cha mswada kinarekebisha kifungu cha 10A cha sheria ya vyama vya siasa kwa kuongeza sifa za mtu anayestahili kuchaguliwa au kuwa kiongozi wa kitaifa wa chama cha siasa. Lengo ni kuwa na viongozi wa kitaifa wa vyama vya siasa wenye sifa zinazokubalika katika jamii ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 14 cha mswada kinakusudia kuweka kifungu kipya cha 10B katika sheria ya vyama vya siasa ili kumpa msajili wa vyama vya siasa mamlaka ya kuhakiki chama cha siasa wakati wowote. Lengo ni kuhakiki chama cha siasa kinakuwa na sifa za usajili muda wote, uhai wake na kueleza bayana mamlaka ya msajili wa vyama vya siasa kuhakiki muda wowote utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa ili kuhakikisha kila chama cha siasa kinazingatia na kutekeleza masharti ya usajili. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 16 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa ili kujumuisha uchaguzi wa wajumbe wa baraza la wawakilishi katika masharti ya kifungu hicho. Lengo ni kuboresha suala la muungano katika sheria ya vyama vya siasa, kwani sheria ya vyama vya siasa ni ya muungano. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 17 cha mswada kinakusudia kufuta kifungu cha 11A na 11B cha sheria ya vyama vya siasa. Vile vile kifungu hicho cha mswada kinakusudia kuweka kifungu kipya cha 11C kitakachoweka masharti na utaratibu wa vyama vya siasa kushirikiana. Lengo ni kuhakikisha vyama vya siasa vinaacha kabisa mazoea ya kufanya ushirikiano kiholela ili kuviepusha kuvunja sheria nyingine za nchi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 18 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 11C cha sheria ya vyama vya siasa kinachozuia vyama vya siasa kusimika na kupeperusha bendera kwenye maeneo yaliyokatazwa na kifungu cha 12 cha sheria hiyo. Lengo ni kuhakikisha bendera za vyama vya siasa hazipeperushi katika maeneo ambayo sheria ya vyama vya siasa imekataza siasa kufanyika. Mheshimiwa Spika, Kifungu cha 19 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 12 cha sheria ya vyama vya siasa. Vilevile kifungu cha 20 cha mswada kinakusudia kufuta kifungu cha 12A cha sheria ya vyama vya siasa. Lengo ni kuboresha kifungu kidogo kinachokataza mtu au chama cha siasa kufanya siasa katika taasisi za umma kwa kufuta kifungu cha 12A na kuweka maudhui yake katika kifungu cha 12, kwani maudhui ya vifungu hivi viwili yanafanana. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 21 cha mswada kinakusudia kuweka kifungu kipya cha 12C cha sheria ya vyama vya siasa ili kuvitaka vyama vya siasa kuwasilisha kwa msajili tamko la mapato na matumizi. Lengo ni kumwezesha msajili wa vyama vya siasa kujua mapato na vyanzo vya mapato na matumizi ya chama cha siasa wakati wa mchakato wa usajili ili kudumisha suala la uwazi katika mapato na matumizi ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, huu mswada kiboko. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 22 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 13 cha sheria ya vyama vya siasa ili kujumuisha vyanzo vya mapato ya chama cha siasa ya ndani ya nchi katika vyanzo vya mapato vinavyopaswa kuwekwa wazi kwa msajili. Lengo ni kuwezesha msajili wa vyama vya siasa kuratibu vema mapato na matumizi ya vyama vya siasa. Pia kuvitaka vyama vya siasa kuteua afisa masuhuri atakayesimamia mali za chama. Lengo ni kuwezesha kila chama cha siasa kuwa na mtu anayewajibika katika mapato na matumizi ya chama ili kukidhi matakwa ya mfumo wa uwajibikaji katika utunzaji wa mali za taasisi. Mheshimiwa Spika, kizuku ya serikali kuwa na akaunti maalumu ya benki kwa ajili ya kuweka na kutumia fedha za ruzuku. Lengo ni kuhakikisha chama cha siasa kinachopata ruzuku hakichanganyi mapato ya matumizi ya fedha za ruzuku na fedha kutoka katika vyanzo vingine, ili kuhakikisha fedha za ruzuku zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa na sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 24 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 18 cha sheria ya vyama vya siasa ili kumpa msajili mamlaka ya kusitisha ruzuku kwa chama cha siasa kilichoshindwa kusimamia matumizi ya fedha hizo. Lengo ni kulinda fedha za umma zisitumike vibaya. Vile vile kumpa msajili mamlaka ya kumwomba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi maalum wa mapato na matumizi ya chama cha siasa. Lengo ni kumwezesha msajili kubaini upungufu uliopo katika mapato na matumizi ya chama cha siasa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 25 cha muswada kinakusudia kufuta na kuweka kifungu kipya cha 18A cha sheria ya vyama vya siasa ili kuweka sharti kwamba mwaka wa fedha wa kila chama cha siasa unapaswa kuwa sawa na mwaka wa fedha wa serikali. Pia kukitaka kila chama cha siasa kuwasilisha taarifa za hesabu zake kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa ajili ya ukaguzi, kisha kuwasilisha taarifa ya hesabu zilizokaguliwa kwa msajili. Lengo ni kuboresha utaratibu wa kukagua hesabu za vyama vya siasa ili uendane na ratiba ya ukaguzi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 28 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 21 cha sheria ya vyama vya siasa ili kuzuia viongozi wa chama cha siasa kuwa ni wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama husika. Lengo ni kuwepo kwa uwajibikaji katika kutunza mali za chama. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 29 cha mswada kinakusudia kufuta kifungu cha 21A cha sheria ya vyama vya siasa ili kuondoa mgongano wa kiutendaji kati ya msajili wa vyama vya siasa na kabidhi wasihi, yaani msajili wa wadhamini. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 30 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 21B cha sheria ya vyama vya siasa ili kuainisha vyanzo vya fedha za kuendesha baraza la vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 31 cha mswada kinakusudia kuongeza kifungu kipya cha 21D na 21A katika sheria ya vyama vya siasa. Kifungu kipya cha 21D kinaainisha makosa na adhabu za jumla Kwa makosa ambayo hayana adhabu maalum katika sheria ya vyama vya siasa. Lengo ni kuhakikisha kuwa hakuna kosa katika sheria ya vyama vya siasa ambalo halina adhabu, ili kuhakikisha sheria hiyo inatekelezwa ipasavyo. Kifungu kipya cha 21A kinaweka utaratibu wa kudhibiti mwanachama wa chama cha siasa anapokiuka sheria ya vyama vya siasa. Lengo ni kumwajibisha mwanachama wa chama cha siasa aliyekiuka sheria kwa kufanya kitendo ambacho hakistahili na kuepuka kukiadhibu chama kwa kosa ambalo anastahili kuadhibiwa mwanachama. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 32 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 22 cha sheria ya vyama vya siasa kwa kuondoa baadhi ya maneno ili kuwezesha kuweka mpangilio mzuri wa kifungu hicho. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo na kwa mara nyingine tena, ninakushukuru sana sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ya adimu sana ya kuwasilisha hoja hii mahususi sana kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2018, yani the Bill for an Act to Amend the Political Parties Act of 2018. Hivyo ninaomba Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu liujadili mswada huu, kuupitisha katika hatua ya kusomwa mara ya pili na mara ya tatu, ili hatimaye marekebisho yaliyopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana. Tunakushukuru sana sana sana. Sasa waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tu mawili matatu kabla tujaendelea. Nayo ni kwamba nawaomba sana, kwa sababu ya muda, wale wote wenye hotuba zao hapa ni vizuri kujikita zaidi katika yale mambo muhimu ili tusije kuyakosa, badala ya kusoma kama ilivyo, matokeo yake unafika mwisho unajikuta umeacha labda mambo ambayo ulitaka kuyasema ili waheshimiwa wabunge wasikie. Lakini la pili, uchangiaji wetu utakaoanza muda sio mrefu utakuwa ni wa dakika 15, kwa sababu hatukuwa tumepata mapendekezo tangu jana kwenye kikao chetu cha jioni kwamba labda tupunguze muda ili wachangiaji wawe wengi. Kwa hiyo kwa majina ambayo nimeshaletewa na vyama, ukipata hizo dakika zako 15 basi mzitumie vizuri. Ukiweza kutumia chini ya hapo tutashukuru, maana itatuongezea idadi ya wachangiaji. Muda si mrefu tutapata schedule of amendments. Kulikuwa na ucheleweshaji fulani, kwa hiyo zikipita ni vizuri kuangalia schedule of amendments hasa ya serikali na nyingine, kwa sababu marekebisho ni makubwa na ni mengi, yameaccommodate mambo mengi ambayo labda mtu ungependa kusema hapa, kumbe yameshafanywa kazi na kamati yetu ya Katiba na Sheria ambayo ningependa kuipongeza, na pia nipongeze serikali kwa kukubali baadhi ya marekebisho muhimu tayari. Baada ya kusema hayo, sasa nimuite mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria,